3T Sports Promotion wanakuletea usiku wa kujipata.
Refari tayari mko ulingoni.
Lakini kocha wake akiwa ni Gabriel Chola.
Red corner, Rashidi Juma.
Ni super light, uzito wa super light ndio ambao unaenda kuwakutanisha mabondia hawa wawili, ambapo Rashid Juma ambaye anaitwa mpaka hivi sasa bado hajapanda ulingoni amepoteza, yeye ana game moja tu na game hiyo amepoteza kwa KO.
Rashidi Juma, moja, uko nje ya muda. Rashidi Juma, mbili.
Lakini kwa upande wa blue corner ambapo Hashim Koba pia yeye anapata panda ulingoni leo hii, na yeye pia yuko na mpambano mmoja ambao pia aliupoteza kwa point. Kwa hiyo tunakutana na mabondia ambao mmoja amepoteza mpambano kwa KO kutoka red corner ambaye ni Rashid Juma, lakini Hashim yeye amepoteza mpambano kwa point.
Twende juu, twende juu. Blue corner, Hashim Koba. Blue corner, Hashim Koba, moja. Hashim Koba, mbili.
Rashid Juma ameshafika ulingoni.
Hashim Koba, tatu.
Rashid Juma akiwa ameshafika ulingoni, kilo zake zikiwa ni 50, jimu anayotoka ikiwa ni Dona Boxing, sehemu anayotoka ikiwa ni Msumi kwa Bundala, lakini kocha wake akiwa ni Gabriel Chola, na Rashid Juma ana represent red corner. Lakini pia Hashim Koba kilo zake zikiwa ni 53, jimu yake ikiwa ni Msakuzi, sehemu anayotoka ikiwa ni Mbezi, kocha wake akiwa ni Fadhili Gabi. Hashim yeye anawakilisha blue corner. Hashim amevalia bukta ya blue, viatu vyeusi na soksi nyeupe, lakini Rashid Juma kutoka red corner yeye amevalia bukta ya blue akiwa na viatu vyeusi. Hili ni pambano ambalo ni la raundi 8 na uzito wao ukiwa ni super light.
Tumsikilize refari DJ. Mpambano ni wa raundi 8. Raundi ya kwanza, second out.
Pambano la Rashid Juma dhidi ya Hashim Koba ndo pambano ambalo linafuata, pambano ambalo inawezekana tukiwa tunazidi kusubiri ni bondia gani ambaye atashinda kwa points leo hii.
Mpambano ni wa raundi 6. Raundi ya kwanza, second out of the ring.
Pambano dhidi ya Rashid Juma dhidi ya Hashim Koba ni pambano la round 6, round 6 na sio 8, ambapo kama nilivyokuambia Rashid Juma anawakilisha red corner, yeye akiwa amevalia bukta nyeupe yenye mistari ya blue akiwa na soksi nyeupe, lakini mpinzani wake ambaye ni Hashim Koba akiwa amevalia hivyo. Kwa tusubiri tuone ni nini ambacho kitatokea. Ahmed Makwaba ni mabondia ambao inaonekana wote wanacheza style moja, yani wote wako kwenye stance moja. Tutegemee mchezo wa namna gani kwa jinsi ambavyo tumeona? Tutasomana kwanza raundi ya kwanza ama ni ile ambao tunategemea kuona kila mtu akijaribu kubox kuanzia raundi ya kwanza?
Kwanza kwa vimo vyao ni sahihi sana kucheza ngumi za kutulia, na kwa weight yao sio ngumi zile za kucheza moja moja. Tunatakiwa tuone mchezo kabisa wa boxing kwamba tutakuwa tuone huyu anatoka spidi, huyu anashambulia spidi. Ila kwa raundi ya kwanza siwezi kuwalaumu, raundi ambayo ya kumchunguza mwenzio kaingia na mifumo gani, ambapo hiyo mifumo raundi ya pili uenda kubadilisha na second wako. Wewe na second unatakiwa muangalie mifumo, then raundi ya pili mbadilishe. Kwa raundi hii inategemea big fight, yani inamaanisha raundi hii naona fight lazima itakuwa nzuri kuliko fight ya raundi ya pili.
Yes, hilo ni pambano la Hashim Koba dhidi ya Rashid Juma, na kukumbusha tu tupo mubashara kupitia ukurasa wa PMTV Tanzania huko mjini YouTube, lakini kwa ukurasa wa Instagram unaweza ukaandika PMTV TZ na ukatafuta hilo ili uweze kupata updates. Na ni pambano ambalo inaonekana kumeanza kuchangamka, kumeanza kuchangamka Ahmed Makwaba. Baada ya kusomana, inaonekana mabondia sasa wanajaribu kupunch.
Naona hapa wameanza kufunguka. Nishaona hapa kuna fight inavyozidi kuendelea, naona hapa kama kuna knockout inanukia. Sasa mabondia wote huwa anapiga jabu pasipokuwa na kuweka gadi rasmi, ambao unapiga jabu Gadi ya nyuma anatakiwa iwe makini sana, kwa sababu unapopiga jabu mtu anaweza ujui, anaweza akaja na left hook au anaweza akabobbing akaja na ambakati. Sasa upande wa mwenzangu Hashim Koba anashambulia, lakini kila akishambulia hiyo jabu yake akirusha, mkono wake right unakuwa ushashuka chini.
Kwa anashindwa kuweka gadi.
Kwa anashindwa kuweka gadi. Na upande wa ndugu yangu Rashidi Juma naye naona anaiga kiasi kwamba anataka kucheza show game.
Okay.
Umeona kwa mchezo ambao umefanana, atakewaiwa hapo, atakewaiwa nadhani ndo analala.
Round ya kwanza so far ya Rashid Juma na Hashim Koba ambayo inaelekea ukingoni imekuwa ni ya kuviziana.
Yeah.
Wanaviziana pale ambapo Rashid atarusha punch basi unaona
Wanakuwa na viziana kwamba wewe ukitaka kuingia kwangu ameshasogea kwako. Yani kabla hujaingia mimi nakufikiria, mimi unakaribia kwangu na mimi tayari nishatenga mashambulizi ya kupigana. Kwa wote hao ni mabondia ambao wana fight, lakini kwa hii raundi wanaogopana, kwa raundi ambao wanachunguzana.
Raundi ya kwanza imemalizika. Ikumbukwe tuko live na PMTV, lakini pia huu ni udhamini wa PMBet.
Udhamini wa PMBet ndio ambao umetuweka mjini leo hii. Udhamini wa PMBet ndio ambao umetuweka hapa Tangi Bovu leo hii, na udhamini wa PMBet ndio ambao unatufanya wewe na unakufanya wewe uweze kutazama mapambano haya live kabisa kupitia PMTV. Ni PMTV Ngumi Kitaa, usisahau ni free spins 100 unazipata pale ambapo utajisajili na kuweka deposit ya shilingi 10,000 kama ikiwa ni deposit yako ya kwanza kwenye account ambayo tengeneza.
Second out of the ring, second out.
Hizi spin 100 bure, usisahau zina nafasi ya kutengenezea mamilioni ya fedha.
Raundi ya pili. Raundi ya pili ya mchezo.
Usiache ofa hii, nenda kajisajili na PMBet leo hii. Bout ya Rashid pamoja na Hashim itakuwa na round 8. Uzito wa super light ndio ambao tunaenda kutazama.
Yes, baada ya kuona raundi ya kwanza Rashid Juma dhidi ya Hashim Koba, kila mtu akijaribu kuviziana, inaonekana raundi ya pili Ahmad Makwaba imeanza, kila mtu akiwa aggressive zaidi, kila mtu inaonekana ameshafanya homework yake vizuri ya kumsoma mpinzani wake, na sasa wanashambuliana.
Kwa upande wa Rashidi Juma naona kuna Maseka, naona kama kuna kitu amekosea kumseka, kwa sababu bondia kama ukitaka kushambulia kwa mwenzio, cha kwanza muheshimu, ili mradi uingie kwa mashambulizi mazuri. Ila usipokuwa na heshima ya mashambulizi, kwamba unataka ushambulie pasipokuwa na kumchunguza mpinzani wangu na mshambulia vipi,
Unaona kama kuna mashambulizi ambayo anayafanya ambayo hayana faida.
hana faida. Kwa sababu kimwangalia bwana Hashim Koba, yeye sasa hivi ameingia na mbinu mpya, napiga jab pia na defense. Na ndio maana mara kwanza kama ulisikia nilimwambia Hashim Koba anapiga jab afu gadi yake inashuka, ila sasa hivi naona akipiga jab anaweka gadi, hata kama ukishambulia yeye anaweka gadi mapema, umeona? Kwa hiyo nimeona Maseka ndo amemchenjisha. Ila upande wa Rashidi Juma naona Maseka ni kama wamemwambia wewe score tupigana hii fight, wewe cheza. Bado hawajamchenjisha kitu. Na upande wa ukiangalia footwork zao haziko vizuri sana.
Na kukumbusha tu Hashim Koba ni huyu aliyevalia bukta nyeupe ikiwa na mistari ya bluu na viatu vyeusi, lakini Rashid Juma ni huyu ambaye amevalia bukta ya bluu ikiwa na mistari myeusi, na Rashid Juma anatoka Dona Boxing, kocha wake akiwa ni Musumi, kocha wake akiwa ni Gabriel Chola. Lakini pia Hashim Koba yeye anatokea Msakuzi Gym, sehemu ikiwa ni Mbezi, kocha wake akiwa ni Fadhili Gabi. Sofa Ahmad Makwaba, mabadiliko ya raundi ya kwanza na raundi ya pili, kuna tofauti ambao tumeuona mpaka sasa.
Ya, nauona hata mimi kwa Hashim Koba nauona kuna mabadiliko makubwa sana, kwa sababu sasa hivi naona kuanzia hii sekunde ya 30 naona Hashim Koba kaja na mimi na fight mbele, kwamba mimi nataka niingize mguu wangu in na mguu wa Rashidi Juma yeye anataka mguu wa nyuma, unataka muda wote huo unaanza kurudi nyuma.
Kuja mbele.
So mguu wa mbele uanze kwenda mbele, mguu wa nyuma unataka uanze kurudi nyuma.
Kwamba huyu mashambulizi tayari ashayaona ni magumu. Kwa anachokihitaji anataka kupoza mashambulizi ya mwenzie.
Lakini so far bado hatujaona kila mtu akijiachia ile moja kwa moja, kila mtu inaonekana hesabu nyingi, ni fight ambayo ina mahesabu mengi.
Raundi ya pili imemalizika. Tuko live na PMTV chini ya udhamini wa PMBet. Tuko live bila kumsahau mkurugenzi wa Furaha Media, mbunge mtarajiwa Dominic.
Yes, hii ni PMTV Ngumi Kitaa episode ya 3. Tuko live hapa maeneo ya Tangi Bovu, ukumbi ukiwa ni Blystone. Kama upo karibu basi hakikisha unasogea maeneo haya kwa sababu bouts zipo za kutosha. Kuna Ali na Mpepeche, bado pambano lake, Isa na Mpepeche, pambano lake bado halijapambana. Lakini kwa wewe ambaye uko mbali basi hakikisha unatufuatilia live kupitia ukurasa wa PMTV huko YouTube, lakini kwa zile updates ya kila kinachoendelea ndani ya ukumbi wa Blystone, ingia Instagram andika PMTVTZ ili uweze kutupata.
Second out, second out. Raundi ya tatu.
Round ya tatu Ahmed Makwaba, tunaenda kuiona mabondia bado hawajajiachia. Imekuwa ni pambano ambalo mahesabu mengi, akili nyingi.
Na labda nikukumbushe ndugu mtazamaji, hapa kuna bondia kashinda KO na kuna bondia kapigwa.
Oh!
Kwa haraka haraka ninavyoona huyu bondia ambaye aloshinda KO sitaki kumtaja, ila mwenyewe unaona anavyoshambulia.
Rashid Juma anatupa punch.
Rashidi Juma anatupa panchi, lakini pasipokuwa na umakini kwamba unaweza ukashambulia, lakini defense yako inatakiwa iwe juu kuliko kushambulia.
Hashim Koba anaona isiwe tabu.
Na anachokifanya Hashim Koba hataki kushambuliwa pasipokuwa naye kujilinda. Kwa hiyo lazima umshambulie yana defense. Kuna kitu ashakiona kwa Rashidi Juma, yeye anashambulia pasipokuwa na kuweka gadi. Kwa hiyo kuna ngumi nataka muandalie. Nadhani muangalie mkono wake huo right. Umeona ulivyokaa, unataka right hook yake ilivyoingia ndani. Kwa anataka amalize. Umeona mkono ulivyokaa, hataki kushusha chini hiyo right yake. Kwa anataka akishusha tu chini ujue anakuja kwako. Na ndo maana bondia Hashim Koba hataki kuruzi kukaa naye karibu, anataka akae naye mbali. Bwana, nikikaa naye karibu kuna right yake nishaiona. Umeona right hiyo?
Oh.
Kila akirusha punch anarudi nyuma.
Yeye anarudi nyuma kwamba umeona?
Left imefika.
Ila pia yeye ina madhara kwake kwa sababu anakuwa anarusha ngumi kwa kuogopa. Yeah. Anaweza unausha jabu afu gadi yako ile ya right haikai pale panapotakiwa.
Ni pambano ambalo lina mahesabu mengi sana. Tunakumbushana tu ni pambano ambalo lina round 6 likiwakutanisha mabondia Hashim Koba dhidi ya Rashid Juma. Rashid Juma akiwa amevalia bukta ya blue ikiwa na mistari mieusi, lakini Hashim Koba yeye akiwa amevalia bukta nyeupe ikiwa na mistari ya blue, wote wakiwa wamevaa viatu vyeusi.
Unamwona Rashidi Juma anavyoshambulia, lakini anashambulia kwa uoga. Anashambulia vizuri lakini anashambulia kwa uoga. Unamwona? Anashambulia vizuri lakini kwa uoga, kwamba anashambulia na rudi nyuma. Ni moja kati ya technique nzuri, lakini kama ukiwa umeifanyia mazoezi unashambulia huku umeona unarudi nyuma. Na ukimkuta mpinzani wako anakuja tu ovyo, unaweza akakutana nayo KO.
Nani anayetumia nguvu zaidi hapo, kati anaishambulia na anarudi nyuma au huyu ambaye anakuwa yeye anakuwa kama ana,
Anayetumia nguvu hapa ni Hashim Koba, na anayetumia sana akili ni Rashidi Juma. Rashidi anahitaji kwamba mimi ni score, sitaki kujisahau, lakini kwa kumwangalia Hashim Koba, yeye anachohitaji ni finishing ambayo hii game ya right yake anataka itumie.
ndio maana muda wote right yake iko juu kwa ajili ya kufinish.
Ya. Na umeona akili ambayo anaitumia Rashidi Juma, umeona inampa faida kwamba kuna ngumi ambazo umeona kama jabu nzuri, right nzuri, kwamba kuna ngumi ambazo right hook nzuri, left hook nzuri. Umeona kabisa kwamba kuna ngumi akizipiga zina faida kwake.
Rashid Juma anamaliza raundi ya 3 kibabe sana.
Raundi ya tatu imemalizika. Wakati huo Abduli Rashidi red corner, Ernest Kapinga blue corner. Ikumbukwe tuko live na PMBet, lakini pia ni udhamini tuko live na PMTV, lakini pia tuko na udhamini wa PMBet. Tuko pamoja nao mpaka wasiojulikana wajulikane.
Yes, tuko live kupitia PMTV ukurasa wa YouTube, lakini pia huko Instagram tunapatikana kama PMTV TZ. Lakini ili ni bauti yetu nyingine ambayo inaendelea kuendelea, wapambanaji akiwa ni Rashid Juma dhidi ya Hashim Koba, ikiwa ni raundi ya tatu ambayo imetamatika. Raundi hii iliyopita Ahmed Makwaba, Rashid Juma inaonekana amemaliza kibabe.
Second out of the ring.
Rashid Juma amemaliza kibabe, amefika panchi ambazo zimefika na zimemuumiza mpinzani wake Hashim
Second out, raundi ya 4.
Ya Rashid Juma kwa raundi zilizopita hadi raundi hii ana hatihati ya kuwashawishi majaji.
Koba.
Ila upande pia Hashim Koba ana spirit pia ya kusema mi raundi zilizobakia, kwa sababu hii mechi ina raundi 6. Kwa hiyo zilizobakia hapo kama raundi 3 nadhani, 2.
Hii ni zimebakia mbili.
Kwa hiyo hizi raundi nadhani Hashim Koba kama kuna kitu atacho amekiweka kichwani na kama kuna kitu Maseka ndo amempa, anaweza akabadilika kuanzia raundi ya 4 kwenda ya 5 hadi ya 6.
Oh. Oh. Oh.
Na namuona Hashim Koba akiwa anashambulia kwa umakini.
Amefika right.
Umeona?
Oh, anaitafuta hapa kati Hashim Koba.
Umeona? Nice ambakati aliyopiga Hashim Koba umeiona. Na upande wa Rashidi Juma naona udhaifu wake wa kuweka gadi juu, upande wa jabu yake umekuwa unaendelea. Kwa sababu
Hashim Koba ni kama anaamua kumfuata Rashid, anamwambia tupigane sasa. Kwa sababu unaona Rashid anarudi nyuma, lakini Koba anakuwa anazidi kushambulia zaidi.
tupigane. Na pambano lishabadilika hapo, lishakuwa la vitu viwili tofauti.
Oh.
Hili ni kosa kwenye ringi, hili ni kosa. Sema refa, hatujajua pale sheria za refa mwenyewe, ila hili ni kosa.
Oh.
Huwezi ukazunguka kwenye ringi. Ukizunguka tu pasipokuwa na madhaifu yoyote, labda refa akasema mzunguke, hapana. Kwenye ringi hapatakiwi kuzunguka bondia. Unatakiwa mwenzio mkatie ringi. Labda refa kwake hakuwa hajaiona, imemtia mawenge kidogo.
Ili Justa Julius PMBet wanatuambia nini?
Kwa kupitia promotion za PMBet wanakuambia unaweza kujishindia gari aina ya Toyota IST kila baada ya wiki 5 kwenye promotion zake za Super Royal Sports. Nenda kajisajili leo hii kwenye website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz ili na wewe uwe mmoja kati ya familia ya washindi ambao wanaendelea kujishindia magari makali kupitia PMBet. Sehemu tofauti tofauti kutoka Tanzania, wa Tanzania wanaendelea kunufaika na matumizi ya PMBet. Kama wewe bado haujajumuika pamoja nasi, basi nikwambie unachelewa sana, ingawa magari yako mengi yanakusubiri wewe ufanye uamuzi sahihi kubashiri kupitia PMBet. Hiyo tekniki
Rashid Juma ni kama anamuadaa Hashim Koba, anamwambia na kuandalia, na kuandalia.
na kuandalia right, anaiandaa right yake hiyo kuifanya kama anaitingisha kwa juu ni tekniki kweli au kuna namna ambavyo alikuwa anarekebisha pale?
Ile hizo ni mbwembwe, kwa sababu katika raundi ukitaka kumaliza raundi lazima kuna vitu viongeze kidogo, ili bado yule mpinzani wako kama akupe space uvute pumzi, ndio alichokifanya Rashid Juma. Lakini upande wa Hashim Koba, yeye bwana mimi bwana utanipiga lakini kwa tabu. Mimi na fight, mimi nataka nicheze na wewe. Ushaona
Hashim Koba ni kama anamwambia Rashid Juma tupigane, njoo mimi nakufa. Oh!
Raundi ya 4 imemalizika.
kampiga kwenye kichogo pale.
Bila kumsahau mkurugenzi wa media Furaha Dominic.
Kampiga kwenye kichogo. Mpinzani amelewa. Hashim Koba baada aende kwenye blue corner, kaenda kwenye neutral corner.
Mchezo ni wa raundi 6.
Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka hii round kama imemchanganya hivi. Sana sana hii left hook ilompiga kwenye kichogo.
Hashim Koba ni kama amechanganywa hivi, anakwambia Ahmed Makwaba amepotea kwenye kona yake, ameenda kwenye neutral corner baada ya kwenda kwenye blue corner, na hili ni pambano ambalo anapambana dhidi ya Rashid Juma ambaye anatokea red corner, ambaye amekuwa akipambana kwa mahesabu makubwa sana. Ni bondia ambaye anapiga anarudi nyuma, lakini Hashim Koba yeye ni bondia ambaye anakwambia mimi nakuja kwako, we kama unapiga piga, ila mimi niko aggressive na nakufuata na nataka to fight.
Napigana.
Rashid Juma amekuwa ni mahesabu mengi na kuna muda anamuandaa kabisa Hashim, anamwambia na kuandalia light
Second out.
Yeah.
hii kwenda kufuata.
Second out, raundi ya 5.
Ile inakuwa ni kama ni mbwembwe. Mimi bwana nataka nikutoe kwenye mchezo, unasemaje? Kwa hiyo kama ukiangalia mwenyewe fight bwana, huyu jamaa anifanyia hivi, kama ukiwa huna upepo wa kufikiria. Umeona jabu nzuri aliyoingia nayo Hashim Koba. Yeah, nice jab, nice.
Hashim, oh!
Yeah, naona Hashim Koba kaingia kwa mabadiliko kwamba hii fight anataka kuichukua sasa. Hii round hataki kumwacha huyu. Yeah. Nice jab.
Kwa Hashim Koba, nice jab tena kwa Hashim Koba.
Oh! Rashid Juma ni kama anataka oh!
Ya why pale kwa Hashim Koba naona Hashim anakosea. Gadi inashuka sana.
Rashid ni kama anamuadaa Foba, lakini Foba anamwambia mimi bado nitaendelea kuja.
Ya.
Wewe njoo utakapokuja, lakini mimi nitaendelea kuwepo.
Lakini ukimwangalia upande wa Rashid Juma, yeye kila akijitahidi kuangalia zile zenye faida anazipata, lakini zina uchache.
Na
Yaani anapiga kweli ngumi yenye usahihi, lakini inakuwa ni chache. Katika 10 zinakuwa ni 5 au 4. Mwenzie anapiga ngumi nyingi moja, lakini inakuwa ina faida. Kama hapo anamvizia hapo. Umeona hiyo? Umeona hivyo?
oh!
Hiyo imempata hiyo. Sema katika kumpata kwake tayari kwa shakaa kwenye motion ya kuondoka. Kwa hiyo ikawa haina nguvu sana kumfikia mpinzani.
Rashid Juma mwenye kilo 50, jimu anayotoka ikiwa ni Dona Boxing, lakini sehemu anayotokea ikiwa ni Msumi kwa Bundala na kocha wake akiwa ni Gabriel Chola. Lakini kwa upande wa Hashim Koba akiwa na kilo 53, jimu anayotoka ikiwa ni Msakuzi, sehemu anayotoka ikiwa ni Mbezi, lakini kocha wake akiwa ni Fadhili Gabi. Ni pambano oh!
Hashim Koba kama akiendelea na mchezo huu, Rashid Juma kama akitulia, naona kuna knockout sana sana sana.
Oh!
Hashim Koba naye anajisahau kwenye kidevu chake, naona akirusha jabu, umeona akirusha hivyo jabu, hii right inakuwa kama ya uongo, lazima ishushe, hawezi tena kurusha tena right. Umeona hiyo ni uongo, umeona haina nguvu tena. Kwa hiyo inakuwa kama ni uongo, lakini huyu jamaa anaona shamtegea jab left hook. Kwa hiyo Rashid Juma akiweka jab left hook huwa anamlaza.
Katika mapambano ambayo nimeona bado watu ni wabishi, ili pambano watu wanaendelea kubishana.
Hii fight wanapigana, hii fight wote wanapigana.
Watu
Sababu kama upande wa Hashim Koba, bwana mimi we rushe ngumi zako, lakini mimi na nguvu. Na upande wa Rashid Juma ana nguvu. Kwa alichogundua kwa mpinzani wake, mimi sina nguvu, kwa lazima ni score. Na mpinzani alichogundua kwa Rashid Juma kwamba mimi na nguvu kuliko mpinzani wangu, kwa lazima nitumie sana nguvu yangu kuliko akili.
Rashid Juma. Oh!
Na ndio hiyo inaoiona hapo, nyingine nataka kumwangusha. Kuna muda akitumia nguvu inaweza hadi kuanguka.
Raundi ya 5 imemalizika.
Raundi ya tano
Ndugu zangu, kuna taarifa tulizozipata hapa. Kuna watu hapo chooni wanavuta sigara bwege. Huo sio usela, huo sio usela. Haya mambo yashapitwa na wakati, na ndio maana TPBRC waliliona hili. Kwa sasa tunakwenda kwa mfumo huu. Kumbi zimebadilika. Huu ni tuache kwa mama zetu nyumbani.
raundi ya sita ya pambano la Rashid Juma dhidi ya Hashim Koba. Pambano ambalo watu wameamua kupigana, na nakukumbusha tu hii ni PMTV Ngumi Kitaa episode ya 3, wanasema usiku wa kujipata. Nani atajipata? Basi tusubiri na kuona.
Second out, raundi ya 6 na ya mwisho.
Ray, ukiangalia Rashid Juma na Hashim Koba unaona nani amejipata?
Second out of the ring. Second out.
Nafikiri kwa round za kwanza Rashid Juma alikuwa na score sana, lakini round ya pili na ya tatu Hashim naye pia amekuja amebadilika sana, alikuwa more aggressive. Lakini sasa kuna namna ambayo Rashid Juma huwa anamaliza round zake, akiona zimbaki sekunde 10 anakuwa aggressive zaidi. Kwa hiyo ni pambano ambalo mpaka sasa bado unaweza kurusha shilingi juu na kutambua mshindi ni nani.
Wewe pia una nafasi ya kuendelea kurusha shilingi juu kwenye website ya PMBet na kuweka ubashiri wako hivi sasa tu tunavyozungumza, kwa sababu kindege kinaendelea kupaa. Wale wa Aviator fahamu inaweza kukupa gari aina ya Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier, bila kusahau pesa taslim ambazo zinatoka kila siku. Hizi zawadi ni tofauti na ile pesa ambayo unakuwa unaivuna kwenye michezo yako ambayo unakuwa unaicheza kwenye zile games zozote zile za kasino ikiwemo ya Aviator. Muhimu tu anzia na shilingi 500. Tembelea website yangu ni www.pmbet.co.tz. Bado nipo hapa Raymond Elias, Justa Julius pamoja na Ahmad Makwaba, ndizo sauti utakazoendelea kuzisikia.
Mambo yamebadilika, ni kama Rashid Juma naye kuna muda anamwambia nakufuata Hashim Koba, na wewe ni muda wangu wa mimi kupigana. Hii ni raundi ya mwisho. Nini huwa kinazunguka kichwani kwa mabondia ndani ya raundi ya mwisho?
Na anachokifanya Rashid Juma hapo kuwashawishi majaji.
Naona kama masekanda wake wamemwambia kwamba hii fight inaweza tukawa tumechukua. Kwa hiyo wanachokifanya hapo ni kama kulinda pointi, na kama hawajachukua ni fight inabidi tupigane.
Oh!
Yaani kwamba raundi hii tukikosa kupoteza au tukikosa kushinda, la mechi itolewe draw. Kwa hiyo kwa haraka haraka hapo naona masekanda wote wa upande wote mbili bwana wamewaambia mabondia zao kwamba watulize akili kwenye raundi hii ya mwisho ili mradi wamalize.
Rashid Juma ameendelea na mchezo wake wa kuiandaa right, lakini anakutana na vitu kutoka, oh, left imefika.
Na ndo maana naona Rashidi Juma ukiangalia kwa haraka haraka ashamgundua mpinzani wake kwamba huyu ana nguvu, mimi sina nguvu.
Oh!
Kwa cha kufanya hapa mimi huyu jamaa, mimi kuna ngumi zile ambazo akikaa vibaya mimi namkuta nazo kama hizo jabu. Kama hapo ange jabu kidogo left huki. Hapo jabu yani left sema wapinzani wote nimeona wanafanana level ziko sawa.
Ni kama Hashim Koba mechi hii raundi hii ya mwisho amekuwa amerusha ngumi nyingi ambazo hazina mafanikio kwenye kutua kwenye mwili wa Rashid Juma. Rashid Juma inaonekana ameenda kuambiwa unatakiwa kumove zaidi, hakikisha akugusi, yani gusa tembea, gusa tembea, ndio kitu ambacho tunakiona kwa Rashid Juma.
Ya, na ndio maana katika game ya kwenye mchezo wa ngumi ukishaona kwenye unapanda ringi lazima uwe na masecond ambao mawili, awe kocha au mpinzani, ni second ambaye anaweza akakusaidia au akajua mambo yako yanatokea kwenye ringi.
Mpambano umemalizika.
Fight
Round
Mpambano ulikuwa ni wa raundi
nzuri.
sita zime
6 kati ya Rashidi Juma red corner dhidi ya Hashim Koba blue corner. Tunasubiri matokeo. Wakati huo Abduli Rashidi red corner, Ernest Kapinga blue corner. Tunasubiri matokeo.
Yes, pambano la Rashid Juma dhidi ya Koba limetamatika hapa kwa round 6. Hawa ni wanaume wengine ambao wamemaliza pambano lao. Leo tunakumbuka ulikuwa ni usiku wa kulala. Tumepata bouts ambazo watu wamelala sana, lakini pambano hili limetamatika. Ahmad Makwaba, so far mpaka sasa unahisi nani amekusanya alama nyingi zaidi, ama ndio ile tunaanguka kwenye utabiri wa kuwapweza, tunaangukia draw?
Hapo kwa haraka haraka hapo tumwachie jaji. Hii fight ina utata hii. Wewe mwenyewe ushaiona hii. Hii fight ina utata hii. Kiangalia hapo mabondia wote wana hope za kushindi.
Okay, ukisema hivyo inamaanisha tena tunaweza tukaiona sare nyingine.
Yaani ukiangalia hivyo kwa haraka haraka, hii tuachie majaji, lakini kama fight iliyotoka tu.
Okay.
Hii draw.
Sawa, kama kawaida wanaomaliza round wanamaliza wakiwa
Wana hope.
sidhani kama wanakuwa wana nguvu, ila wanajifanya kama wana nguvu bado. Yaani ni ile kuonyesha kwamba okay, nimemaliza round zote na sasa hivi niko hapo.
Samuel Mkuria scored 58-56. Samuel Mkuria ametoa pointi 58 kwa 56.
Inakuwa kama ni nguvu fulani hivi. Tusikilize matokeo.
Mohamed Doro ametoa 59 kwa 55. Mohamed Doro scored 59 against 55. Habibu Karafuu ametoa naye 59 kwa 55. Habibu Karafuu scored 59 against 55. So according to the judges' decision, the winner by unanimous point decision from red corner, Rashidi Juma.
Rashidi Juma ameibuka kuwa mshindi.
Rashid Juma anapewa ushindi baada ya kushinda pambano hili kwa points, mpinzani wake akiwa ni Hashim Koba ambaye amepigwa.
DJ.
PMTV Ngumi Kitaa Episode 3 inaletwa kwenu kwa udhamini wa PMTV, TPBRC na PMBet.